Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri mbili za Yesu Kristo zinazotoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 2. Tutaanza na siri ya kwanza, machozi ya mitume wa Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4 inasema, lakini nafsini mwangu nalikusudia hivi, nisije kwenu tena kwa huzuni. Maana mimi nikiwatia huzuni, basi ni nani anifurahishaye mimi, ila yeye ahuzunishwaye nami? Nami naliwaandikia neno lilo hilo, ili nijapo nisitiwe huzuni na wale ambao ilinipasa kuwafurahia, nikiwatumaini ninyi nyote kwamba furaha yangu ni yenu nyote pia. Maana katika ziki nyingi na tabu ya moyo niliwaandikia na machozi mengi, si kwamba mhuzunishwe, bali mpate kujua upendo wangu nilionao kwenu jinsi ulivyo mwingi. Nini tunafundishwa hapa? Machozi ya mitume wa Mungu ni ishara ya upendo wa Mungu kwa wanadamu wote katika ufalme wake. Ni namna jinsi walivyokuwa wanasononeka, wanapitia changamoto mitume, wanapigwa, lakini bado waliwapenda watu, na Mungu alionyesha upendo kwa watu ili wapate kumjua Mungu kwamba anawapenda. Unaona, hivyo ukiona mtu anaumia au anapitia mateso kwa ajili yako ili upate kuokoka, badilika haraka sana kabla siku mbaya haijaja kwako, maana chozi hilo litakugharimu siku ya mwisho ukipuuza. Siri ya pili, siri ya msamaha. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 5 hadi 11 inasema, lakini iwapo mtu amehuzunisha, hakunihuzunisha mimi tu, bali kwa sehemu, nisije nikaelemea mno, amewahuzunisha ninyi nyote. Yamtosha mtu wa namna hii adhabu ile aliyopewa na walio wengi. Hata kinyume cha hayo, ni afadhali mumsamehe na kumfariji mtu kama huyo, asije akamezwa katika huzuni yake ipitayo kiasi. Kwa hiyo nawasihi kumthibitishia upendo wenu, maana naliandika kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwenu kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote. Lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe, kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe. Lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe, kwa maana mimi ni nani ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote? Nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo, Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Nini tunapata fundisho kupitia kitabu hiki na siri hii ya siri ya msamaha? Cha kwanza kabisa, msamaha umeficha neema ya ukombozi. Maana yake ni nini? Ukimsamehe aliyekukosea, na Mungu humsamehe pia.
Ukumbuke, unapokuwa na ujasiri wa kumsamehe mtu, ukimsamehe amemsamehe Mungu. Maana mtu haiwezi kusamehe pasipo kuongozwa na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu huwa anakaa ndani yetu, anatupa kibali. Kwa hiyo ukimsamehe mtu na Mungu amemsamehe, na wewe uliyesamehe dhambi ile unapata kusamehewa makosa yako yote, unakuwa safi mbele za Mungu. Hivyo samehe waliokukosea, hasa wale ambao wako tayari kuomba msamaha na wale ambao wako tayari kujutia makosa yao, ili upate kuwaokoa na we kuokoka katika dhambi ya msamaha. Maana msamaha umeficha siri ya neema kwa watu ya kurithi uzima wa milele. Siri ya tatu, huzuni ya Paulo huko Troa. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 12 hadi 17 inasema, basi nilipofika Troa kwa ajili ya Injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Sikuona raha nafsini mwangu, kwa sababu sikumwona Tito ndugu yangu, bali niliagana nao nikaondoka kwenda Makedonia. Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Naye ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Tunafundishwa nini hapa? Neno la Mungu ni manukato yenye harufu nzuri iletayo uzima kwa wanaookolewa. Unaona, pia neno la Mungu ni manukato yenye harufu mbaya iletayo mauti kwa wanaopotea. Unaona, maana yake ni nini? Mungu unapokuwa unatii sauti zake, ile harufu nzuri inakuwa pamoja naye, na Mungu anakusogelea kwa sababu anavutwa na utii na upendo wa haki na kweli. Lakini pia utakaposhindwa kutii, maana yake umepotea. Mungu atakuacha kwa maana ya kwamba utakuwa na harufu mbaya ya mauti inayofanya asiwe karibu na wewe. Ndiyo mwanzo wa Mungu kukuacha, na kukuacha kwako wewe ndipo utapata mauti, na mwisho wa siku unaishi katika jehanamu ya Iblisi Shetani kwa sababu ya kupinga sauti ya Mungu na kuikataa. Hivyo tunashauriwa tujitahidi sana kutii sauti ya Yesu Kristo ili tunukie harufu nzuri mbele za Mungu, na Mungu awe pamoja nasi, kwa sababu anapendezwa na harufu nzuri ya maneno yake yenye uzima wa milele, ili tupate kutawala pamoja naye katika ulimwengu huu na ule ujao. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.